Ni asubuhi nyingine tena tunakutana katika uchambuzi wa kurasa za magazeti. Mpenzi mtazamaji, ni kualike uungane nami mwanzo mpaka mwisho katika uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, na mkononi mwangu niko na magazeti kede kede, na tutakwenda kuangazia kurasa moja baada ya nyingine, na moja kwa moja tukianza na gazeti la Champion. Gazeti la Champion, habari kubwa inasema kuwa kwa kosi hili Waarabu watashangaa, akati habari picha ikionyesha baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club pamoja na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco. Hii ni kuelekea mechi ya Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane, mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sports Club yeye ndiye mwakilishi pekee wa timu kutoka Tanzania anakwenda kutupa karata yake ya pili kwa RS Berkane. Ikumbukwe kuwa mchezo wa kwanza Simba Sports Club kule nchini Morocco aliweza kupigwa mabao 2-0. Hivyo basi hii ni mechi ya kujiuliza kwa Simba Sports Club. Na habari nyingine inasema kuwa Pablo awabadilishia mbinu aja na mifumo miwili, akati habari nyingine ikisema kuwa mabosi wamaliza show watenga milioni 150 kwa Simba Sports Club, wakati habari nyingine ikisema kuwa Sako Morrison wapewa majukumu ya chama Simba Sports Club. Saido ya mkuta ya kumkuta atupwa nje wiki tatu Dar es Salaam Young Africans, akati Fiston akutana na Berkane usiku awapa mbinu za kuiua Simba Sports Club. Na habari picha ikimuonesha striker wa Dar es Salaam Young Africans Fiston Kalala Mayele akiwa na baadhi ya wachezaji wa RS Berkane. Hapa tunamzungumzia Tuisila Kisinda pamoja na Fiston Abdurazaki. Na habari nyingine inapatikana katika gazeti la Raia Mwema. Raia Mwema upande wa michezo limeandika kuwa wachezaji Simba mzuka wa panda, Berkane wawe wageni kweli kwa Mkapa, michezo ya Simba Yanga yaahirishwa. Rose Muhando asema magumu anayopitia hayamkatishi tamaa. Hizo ni habari zinazopatikana katika gazeti la Raia Mwema ukurasa wa nyuma kabisa. Na katika gazeti la Raia Mwema ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema kuwa mtihani mpya Chadema, kauli ya Mbowe Lissu za tofautiana, sakata la kina Mdee, katiba mpya kushirikiana na serikali vyatajwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 na wa 5. Bajeti 2022 2023 trilioni 41, vipaumbele vitano vyatajwa. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Mwili mtoto aliyedaiwa kulawitiwa wazikwa mara ya pili. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo limeandika kuwa Dr. Ndumbaro ateta na timu za Hispania, nazo ni Atletico Madrid. Hii ni kuhusiana na utalii wa Tanzania. Amos Makara awaita mashabiki kwa Mkapa kesho, kuelekea mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane. Tuisila Kisinda amtahadharisha mnyama. Habari inapatikana ukurasa wa 20. Na Ahmed Ali, RS Berkane wajipange kwani tunazitaka alama tatu. Habari inapatikana ukurasa wa 20. Na Jamvi la Habari ukurasa wa mbele kabisa inasema kuwa serikali yapendekeza bajeti ijayo trilioni 41. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo unasema kuwa Yanga kamili kuivaa KMC, Fiston Kisinda waitisha Simba Sports Club. Na gazeti la Habari Leo linasema kuwa bajeti 2022 2023 trilioni 41, Majaliwa elimu kwa wafugaji Ngorongoro iachiwe serikali. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Na gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma kabisa linasema kuwa Babla awataja Kapombe na Kagere, Yanga wa Somali wakiwasha leo. Hii ni mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya timu ya taifa ya Somalia ambapo wanakwenda kucheza katika uwanja wa Chamanzi pale wa Azam Complex. Habari inapatikana ukurasa wa 23. Na gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa bajeti ya viwango trilioni 41 ya pangwa, yataja vipaumbele vitano kuinua uchumi. Wakati habari picha ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Na gazeti la Wamachinga upande wa michezo limeandika kuwa Nabi KMC wagumu lakini lazima tuwashinde.
Na gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa shilingi bilioni 41.9 mpango wa serikali bajeti 2022 2023. Atletico Madrid kutangaza vivutio vya utalii vya Tanzania. Na gazeti la Mwana Spoti habari kubwa inasema kuwa vichwa 9 vyaipa jeuri Yanga, Chico Fei wawasha mitambo. Habari nyingine ikisema kuwa hii gemu imeisha, na habari picha ikimuonesha striker wa Simba Sports Club Meddie Kagere. Na habari nyingine inasema kuwa hilo tizi kambini si mchezo, mastaa wa gaidi soka burudani. Na habari picha ikionyesha baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club akiwemo Kibu Dennis pamoja na Sadio Kanouté. Huko Chelsea kimeumana mwana na mguu. Huko Chelsea kimeumana. Akati habari picha ikimuonesha mmiliki wa klabu ya Chelsea Roman Abramovich ambaye hivi sasa tayari anaendelea kukutana na vikwazo juu ya umiliki wa klabu hiyo. Na habari nyingine inapatikana gazeti la Mwananchi ikisema kuwa bajeti ya shilingi 41 trilioni vipaumbele vitano vyatajwa. Majaliwa, wanasiasa acheni tuongee na wananchi wetu. Mpenzi mtazamaji, hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanapatikana katika kurasa mbalimbali za magazeti ya leo. Niseme asante kwa wewe uliokuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Pia usisahau kunifuata katika kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Natumia jina la Wala TZ 28 ili uweze kupata update zote za habari za michezo, hususan ratiba za kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Niseme asante na nikutakie